Unaangalia nani? Nani wewe anapiga piga?
Si ni mgeni, ulikuwa unataka ikuwe nani? Eh? Ama nani anafaa kuwa akiknock?
Hiyo nyumba ni ya nani?
Hello?
Hi, sasa.
Oh, ni wewe tulikuwa tunaongea na wewe.
Eh, karibu sana. Thank you.
Oh, how are you?
Karibu, karibu. Fine, thank you.
Vipi?
Huyu nani? Ha?
Maswali mingi sitaki.
Na miguu imeanza
Okay.
Have a seat.
kunuka hapa.
Have a seat.
Na miguu inanuka hapa, sijui ni ya nani.
Habari yako?
Yes, mi niko salama.
Wewe nani?
Eh?
Ignore him.
Wewe nani?
Wachana na yeye, muignore, I guess.
Marriage counselor from Kayole. Station yetu iko branch iko Kayole. Sasa nimekuja, amenipigia tu saa hii jioni. Nikaona before niende kwangu, wacha nipitie since mimi naishi tu karibu huko huko chini kwa mto. Nikasema wacha nipitie nisikie hii shida yenu, nitatue dakika 2 kama nimeenda.
Thanks for coming, lakini.
Yeah,
Unaniletea marriage counselor usiku?
anga,
Eh.
Ama ni hitman umeniletea na sijui?
anga, anga.
Whatever. Lakini hiyo maneno tunamaliza leo hii. Sawa?
Nimeona shida. Let me talk to you. Nimeona shida.
Unaona vile anakuaga?
Usiku, usiku.
Shida ni anger.
Umeniletea hitman kwa nyumba
Anger.
Ako na anger issue.
yangu.
Anger issues. That is what we are going to discuss today. Anger issues.
Please.
And from experience yangu,
Ona.
huyu anaweza kuwa Mkisii ama Mmeru.
Ona character.
Huyu ni Mkisii ama Mmeru, si ndio?
Hebu muulize ni mkabila gani usikie.
We ni wa wapi ndugu yangu? Mi ah, so unaona?
Mimi ni wa Meru.
We might be tackling an issue that is brought down generation to generation.
Ki kiangara ki.
Sasa unaona anatusi sasa.
Mimi hata sijui hizo ni nini.
Anatusi sasa. You know?
Umetoka wapi?
Niambie naweza fanya nini na mwanaume kama huyu?
Okay. Nimetoka pale Bega kwa Bega Marriage Counseling. Tuko na main branch Githurai, alafu sasa kuna ingine iko Kayole.
Okay.
Sasa mimi niko Kayole.
Saa zingine sikiza mwendawazimu, hata nikusikiza tu.
Okay.
Kwa nini una disrespect mgeni by the way?
So before
Mbona marriage counselor ni mwanaume?
Kwani anafaa kuwa mwanamke? Nani amesema pia mwanamke?
Sungeleta mwanamke tu solve hii kitu.
Oh, so nataka nikuulize swali.
Sasa ndume mwenzangu tuna solve nini?
So unataka tu kuwa na mwanamke mwingine, hujatosheka kuniona?
okay.
No wait, counselor. Kidogo kwanza nijibu.
Okay, sawa.
Kidogo kwanza nijibu. Umetosheka kuniona kabisa. Sasa unataka hadi kuona wanawake wengine, si ndio?
Mimi siwezi pewa advice na mwanaume.
Okay.
So nataka kupewa na nani?
Okay, wewe ndo umeniita madam, madam, I'm talking to you. Wewe ndo umeniita.
Oh God.
Na siendelei, siwezi endelea kama hakuna deposit. Niekee deposit kwanza ndio tuendelee.
Acha nikutumie.
Eka deposit, eka deposit. Ndio tuende.
Sawa sawa. Pesa tu sasa usijali.
Unajua masaa ni mbaya pia.
Wachana na huyu mwanaume.
Wacha nione ni nini tutaongea hapa dakika 2.
Ghasia ya mtu.
Ah, matusi hapana.
Anadanganywa hapa.
Huyu.
Hapana. So,
Ni tu sina mtarudi na yeye.
Haya.
wacha niweke namba.
Weka namba yako ya kwa M-Pesa hapo.
Niweke namba. Okay.
Hiyo pesa tungekula kuku. Juu ya ujinga, ujinga mingi.
Tukule nini? Pesa ya nani? Si mimi ni pesa nimetoa. Wewe uko na pesa? Uko na pesa wewe?
Weka deposit tuanze.
Uko na pesa?
Na siongei kwanza. Weka deposit.
Ya babako.
Ai, matusi iko kwa hii nyumba. Ai.
Hiyo ndo na deal nayo.
Okay.
Uniambia huyu ni mwanaume ama ni nini?
Mwanaume.
Eka deposit. Oh, ndio hiyo oh, imeingia.
Haya, angalia.
So, shida hii marriage nimeona ni matusi. Matusi ndio mmejaza. Na ka utoto kidogo tu yenye tutarekebisha tu saizi.
Mwanaume mzima ako na utoto.
Ndugu yangu, leta simu ni kusanitize.
Sasa mtu ananuka socks anani sanitize nini? Usikia harufu ya socks?
Si upeane simu.
Okay.
Sasa nikisikia alafu nafaa kufanya nini? Mimi namsikiza.
So,
So wewe hata hutaki kusikiza kenye anasema, so alafu ndo unasikiza.
wewe uko na bibi nje. Uko na bibi nje. Na angalia ujeuri yako, huyu ako na bibi. Ulisema ulipata messages za msichana mwingine.
Anamuuliza sijui umekuaje, ulilalaje, sijui wakati gani walikuwa wanafanya nini. Na kuna siku mbili. Siku mbili ameniambia sijui ametravel kwenda Nakuru.
Ukweli uongo?
Acha nikubali hiyo. Lakini nikuulize ndugu yangu.
Aha.
Kwa hii nyumba nani mwanaume? Nani anafaa kukua na tattoo? Nani anafaa?
Ni
Ni mimi ama ni yeye?
Hiyo ni shida yako.
we mbona unajua kuna vitu zingine unabishana nazo, they are not logic.
Mwili ni yangu kwani?
Kama for example tattoo. Ngozi yako imekata, haiwezi tattoo kabisa.
Si ndio? Wewe uangalie hata ngozi yako inaweza kubali.
Sawa, hiyo imekataa.
Hiyo ni kama unajua ni kama ringtone akijaribu kuimba, imekataa.
Wewe muangalie.
Unaona?
Lakini wanaume mademu hawafai kukua na
We, kwa hivyo akinichukua alikuwa anataka nifanye nini? Akinichukua alikuwa amezibwa macho.
Hii relationship yenyu kuna kitu mmekosa.
Ah.
Hamna option B. Sema option B.
Option B.
Option B. So option B, training yetu vile tulienda, I was in tuliingia Madagascar training, and what we were taught in Madagascar is that you need to have option B. Sasa option B, wewe uko na option B?
Yeah.
Bas, good. Uko na option B?
Hapana.
You see, that's where the problem, that's where I come in.
Nikuulize ndugu yangu.
Wewe mbona una side guy? Huyu ako na side chick.
Huyu ni advisor gani huyu?
Si ati ni kwa sababu nataka kukua submissive, ati juu niko na mwanaume kwa nyumba.
Tafuta side guy.
Mwanaume dakika 2.
Unajua mtaenda na yeye.
Akuli kwa nyumba lakini wana hiyo tambi.
Mtaenda na yeye.
Kuna jamaa anafanya modeling.
Afadhali niende na yeye.
Kuna jamaa anafanya modeling, wacha nikusukumie namba yake. Si kwa hiyo namba yako?
Hebu nipe. Eh.
Anaitwa Jonte. Ni neighbor wangu anafanya modeling.
Lakini marriage council ako na itel kweli. Lakini nikuulize ndugu yangu ya pili.
Uliza ndugu yangu.
Eh? Kwa hii nyumba nani anafaa kula pilipili? Ni yeye ama ni mimi?
Kwa pilipili ni mwanaume.
Kwani pilipili imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi ni nani anafaa kuwa akikula?
Huu ni mwanaume nilioa ndugu yangu.
Ah.
Ya pili, kwa hii nyumba,
Si, okay.
Hey, hey, hey.
nani anafaa kufika saa 8 ya usiku?
So kama uko na doubts, unaweza okay.
Ati pilipili ni ya nani?
Kuna
Saa 8 ya usiku nani anafaa kufika kwa ni yeye ama ni mimi?
Okay, there is a service we offer and the service is one on one confirmation. So kama una doubt kama umeoa bwana msichana ama mvulana, what you do is tunaenda na yeye kwa ofisi zetu,
Ah.
Hey, hapana.
tuna confirm.
No, no.
Si umesema hujui kama ni, si wacha tuende na yeye tu confirm.
Mi nitaenda nikonfamiwe.
Tunakonfirmia hapa.
Hapana, naenda kwao kwa ofisi.
Mkienda na yeye
Si mimi ndo
Tunaenda kwa ofisi.
mtaenda kusema.
nilimuita, si ni sawa? Ni sawa.
Sasa mimi hebu nimalizie hiyo balance yangu.
Ya mwisho nikuulize.
Unaniuliza nini mkubwa?
Juu naona hata nikuwe more intelligent than you.
More intelligent nini? Mwanaume amekosa akili hivyo. We mwangalie.
Kati ya yeye na mimi, nani anafaa kuenda kuwatch games na maboys?
Mwangalie vile anakaa.
Ni nani? Ni mimi ama ni yeye?
Mimi.
Inalingana.
Ah, ye.
Una support Arsenal, si ndio?
Kwanza sasa hivi venye EPL imeanza, mimi ni wa Manchester, Manchester.
Una support Manchester.
Sikia, sikia.
Arsenal unaenda kuwatch mpira ya nini?
Hey! Eh?
Wacha watu wa Manchester waende wa watch mpira.
Ya wamama.
Arsenal una watch mpira ya nini?
Hey! Watu wa Manchester pekee ndo wana watch.
Mtaenda na juu sasa na mimi
Manchester United I watch mpira.
Hey!
makosa ni yake, lakini
Eh?
Nimalizie hiyo balance.
unategemea.
Si tushamaliza.
Nimalizie balance nitoke hapa. Hii kitu ni kitu
Tumemaliza game, naenda kuwatch.
Your intelligent
kidogo.
Pilipili na kula.
quotient is below sea level. Toka.
Ah, mkubwa sasa unaanza matusi.
Atoki, mimi ndo nimemuita.
Endeni wawili.
Ndio hii nikutolee certificate.
Atoki, stoki.
Toa. Ama hizi ni za River Road.
Eh, unashikashika nani hapo? Usinishike na hizo dhambi ulikuwa kufanya huko Nakuru.
Sijabeba sahi lakini iko.
Toka.
Usinishike na hizo dhambi za huyo msichana.
Mkubwa.
Sikuja hapa kuniambukiza kaswende.
Usiniguze.
Umepewa pesa ngapi?
Usiniguze. Usiniguze na sijamalizia balance. Nimalizie balance.
Endeni na yeye.
Ananiguza na hajanimalizia balance.
Simalizi. Fungua mlango ama wewe utoke.
Mkubwa, usijaribu kunifukuza na hujanimalizia balance wewe.
Mjinga wewe. Mjinga.
Endeni.
Mwangalie mjinga.
Kuna ujinga sipendi.
Wewe ndo mjinga wewe. Mwangalie paka shume.
Unajua kuna mtu nilisikia alienda kwa nyoka akakufia huko. Mimi sitaki.
Sa counseling unalipa dhao itakusaidia na nini?
Kuna namba yangu.
Eh, nitakuwekea.
Kwenu Kayole.
Nimalizie 200 ya mwisho.
Nitakuwekea.
Sawa?
Sawa sawa. Haina shida.
Malizia 200.
Wachana na huyu.
200 yangu nitumie.
Sawa.